Wameapa kutolegea hadi matakwa yao yatimizwe kikamilifu. Mwanahabari wetu John Ouma ambaye amekuwa akifuatilia swala hili ametuletea taarifa ifuatayo.
Ni hitaji la kutekeleza utumiaji wa wahudumu wa matibabu na pia kuheshimu mkataba wa mapatano ya pamoja wa mwaka wa 2017. Wahudumu wa afya wakiongozwa na muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini KMPDU wamesema kuwa hawatarejelea kazi hadi serikali ichukue hatua ifaayo. Wamekataa ofa ya shilingi bilioni 2.4 kutoka kwa serikali ambayo ilipangwa kusuluhisha mzozo huo. Rais William Ruto kisha aliingia kwenye fujo huku akisema kuwa serikali haitatimiza matakwa hayo, huku akibainisha kuwa hayatekelezeki kwa kuwa nchi inatatizika na bili kubwa ya mishahara. Mkataba huo ulioanza kutumika Julai 1 mwaka 2017 uliundwa ili kudhibiti mahusiano kati ya pande zote mbili kwa maslahi ya kukuza ustawi wa kiuchumi wa wafanyikazi wa afya na kuboresha utoaji wa huduma za kiafya katika sekta ya umma. Nikiripotia 103.9 MUFM, jina langu ni John Ouma.
Na tukiachana nayo ni kwamba seneta